Yes, mtazamaji wa Supa TV, miwa bado inaendelea kuliwa. Ni bahati iliyoje kuliwa mwisho wa mwaka. Unajua utamu wa sukari wewe? Unajua juisi ya miwa inavyokuwa na ladha yake wewe? God Yanga, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa sana
Kilichokuleta ndicho ambacho umekitarajia na kimekufurahisha kwa 100%.
sana, kwa sababu kwangu kilichonileta ni pointi tatu muhimu, na ukizingatia ni mechi ya mwisho ndani ya mwaka 2022, ni mechi ambayo tulikuwa tunahitaji matokeo zaidi, mechi ya ugenini. Kwa hiyo sisi kwetu goli moja lina thamani kubwa sana kwetu, limetuongezea pointi zetu 6 ambazo zinaweka gepu dhidi ya mpinzani wetu wa nafasi ya pili, lakini inaweka gepu la pointi 10 dhidi ya mpinzani wetu wa nafasi ya tatu. Kwa hiyo kwetu kilikuwa ni kitu kikubwa, na hichi ndicho kilichonileta Morogoro, yani kuja kuzipigania alama tatu. Nilijua game itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi kwa sababu Mtibwa hawakutaka tucheze kwenye kiwanja ambacho kinaweza kikatufanya mashabiki tukarelax zaidi, lakini wametaka kutuleta hapa tuumie na nini, lakini bado tumeweza kupambania alama tatu na tumezipata. Kwa hiyo kilichonileta Morogoro ndicho ambacho nimekipata.
Unadhani kiwango ambacho Aziz Stefan Ki anazidi kukionesha kila siku ndo anazidi kuizoea ligi, ama Watanzania ndio walichelewa kumjua Aziz Stefan Ki?
Azizi hivi ndo mpira wake. Mpira huu ndo aliucheza huko ambao ulisababisha tukatoa hela nyingi sana kumsajili. Stephane Aziz Ki ndo huyu huyu ambaye alisababisha usajili wake ukafanyika saa 9 za usiku. Kwa nini? Kwa sababu rais wa klabu yetu aliamini huyu ni mchezaji mkubwa sana, astahili kutangazwa mchana, kila mtu amuone, anaweza akapigwa na macho mengi, lakini kapigwa macho ya usiku. Unaona Stephane Aziz Ki amechelewa kudeliver kwa sababu kulikuwa na wafalme wengi katikati ya kiwanja, lakini kwa sasa ukiangalia katikati ya kiwanja kuna mfalme mmoja amepungua. Kwa hiyo sasa Stephane Aziz Ki anabaki kwa mfalme yeye na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo anaanza kuonyesha yale makali yake, na tangu game ya Club Africain unaona balaa lilolionyesha mpaka leo balaa limekuwa kubwa, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu sofa anatufanya sisi tunakuwa na furaha mashabiki wa Yanga tunapomwona Aziz Ki amepata free kick nje ya 18 kwenye yale maeneo ambayo nikwambie maeneo hatari sana yale.
God Yanga, ni tukio gani muhimu ambalo huwezi kulisahau kuhusiana na klabu yako ya Young Africans? Ikumbuke kwamba mwaka unakatika rasmi siku ya leo. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kushuhudia mwaka mwingine majira kuanzia saa 6:01 na kuendelea mbele.
Kwanza ninaukumbuka mwaka huu kwa Young Africans kutoa taji lake la kwanza katika ndani ya miaka 4-5 iliyopita. Kwa hiyo tumeweza kutoa taji ndani ya mwaka 2022, hilo lilikuwa la kwanza, lakini tukawa mabingwa kwa matokeo ya unbeaten ya msimu mzima bila kupoteza mchezo. Lilikuwa ni jambo kubwa sana kwa klabu yangu pendwa, lakini jambo kubwa zaidi ni kukamilisha unbeaten 49 ndani ya msimu miwili ya kufuatana. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa kupata zile unbeaten, na unaona kuna matawi yamezaliwa yanaitwa unbeaten 49 kwa sababu ya mwaka huu Yanga kuwafurahisha wanachama wake. Kwa hiyo haya yalikuwa makubwa ambayo niliyafurahia, lakini kubwa zaidi ni kuifanya klabu kutoka kwenye mabadiliko. Unajua klabu kuitoa kwenye mabadiliko ambako tulikuwa na kuanza kupata wanachama wapya. Hili ni jambo kubwa ambalo mwaka 2022 tumelifanya kama mashabiki wa Young Africans na viongozi wetu kuwa wamoja na kuipigania klabu yetu. Kwa hiyo yaliyotokea ni records ambazo zitaandikwa milele na milele. Hilo la kwanza, lakini la pili, kitu ambacho kitaongezeka kwenye mwaka 2022 kuikumbuka zaidi ni hii engo ya mabadiliko ya kuwa na wanachama ambayo inaisaidia klabu kubadilika zaidi ndani ya miaka ijayo. Watu wataikumbuka sana 2022.
Upcoming next ni Mapinduzi Cup na tumeweza kumsikia afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amesema kabla Mapinduzi kuanza kuna wachezaji hawa wachezaji special kwa ajili ya mashindano ya shirikisho. Unadhani ni balaa gani? Ujumbe gani unaletwa kwa wanayanga hivi sasa?
Wanayanga mimi naamini tutakuwa tunaitwa kina Soni Soni tu. Kama ukiniona utaniita Godi Soni, ukimwona mwalimu utamuita Mwalimu Soni, ukimwona Morsoni basi kutakuwa na Miksoni, kutakuwa na Mayele Soni, hapo ndani kutakuwa na Azizi Soni, utaona wachezaji wengi, utaona Jobu Soni, Kibwana Soni, ndio itakavyokuwa. Naona burudani ya Mapinduzi ambayo msimu hatuachi kitu. Tumeanza na ngao, tunamaliza na ligi, tutaenda kuchukua FA, hilo Mapinduzi tunaenda kubeba kesho kutwa, na lile la shirikisho ambalo tuko kwenye makundi na Na zile klabu za TP Mazembe, Club Monir, siu Monir, Monastir, hivyo tunaenda kulichukua na lile kombe.
Monastir
Kwa hiyo huo mwaka 2023
mnaenda kuanza kibabe
ni mwaka wa makombe, yani mwaka wa wananchi kupokea makombe. Moja tutalipokea Dar, lingine tutaenda kulipokea Misri, lingine tutaenda kulipokelea Kigoma, lingine Zanzibar.
Zanzibar.
Kwa hiyo makombe yote tutayabeba msimu huu.
God Yanga, shukran sana, all the best and happy new year my friend.
Happy New Year kwa wananchi wote. Wananchi nawaomba tusherekee mwaka mpya kwa amani na utulivu na upendo. Tuna amani, tuna raha. Wananchi, Happy New Year kote. Nawapenda sana wanayanga wenzangu.
Neno la mwisho kwa Super TV, tumekuwa tukipiga stori mbalimbali ujue, tangia pilika pilika nyingi sana, umekabwa kabwa ndugu yangu, hali iko fresh, unashangilia hali iko fresh, unatoa chaje chaje, mwaka unakatika.
Kwanza niseme neno moja, yani moja kati ya media ambazo naziheshimu sana ni Super TV. Kwanza wamenifanya nimefahamiana na wanayanga wengi, nimefanya interview nyingi na Super TV, na nadhani moja kati ya kitu changu bora ambacho naweza kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea dua aweke miaka mingi na ifanye media kuwa media kubwa hapa nchini baada ya Azam, yani muwe wakubwa zaidi kama unavyoiona BBC na Sky Sport.
Shukrani sana
Haina noma, msalimia sana bosi wenu, nampa salamu.
bosi, salamu zimefika.
Salamu zimefika.
Ewe bosi, popote ulipo, ni salamu kutoka kwa God Yanga, anaomba tuzifikishe kwa pongezi na shukrani zake kumfanya hapa alipo. Hii ni Super TV, hatuna jambo dogo. Kuna watu wamefika hapa kutokana na Super TV na kuna wengine watazidi kwenda mbali kutokana na Super TV. Hatuna la ziada kutoka uwanja wa Manungu Stadium. Hii ni Super TV, nyuma ya kamera Rashid Juma, mcheki pale Instagram utapata matukio yote ya Young Africans, na mimi ni mtangazaji wako wa mwaka huu wa mwisho mwisho unatamatika. Tunakwambia happy new year, enjoy with your family, your loved one. Tunawapenda sana, tukutane Zanzibar Mapinduzi Cup.